Tunarudia somo la kulekebisha jagi. Kuna wengine hawakunielewa, so nataka nielekeze vizuri leo mnielewe. Na kama mnavyojua majagi yanakuwa na shida tofauti tofauti, tunaenda kulifungua. Umeona? Ukishafika hapa unakuja kuiwasha switch huku. Huku ukishawasha unakuja kugusisha hii miguu miwili. Umeona? Unagusisha hapa na hapa. Umeona? Haisomi kitu. Okay. Kama haisomi kitu unakuja kufungua upande wa huku kwenye switch, kuangalia switch kama je ni nzima. Kwa tunafungua. Unatoa hichi kidude hichi. Umeona? Hiyo hapo ndio switch. Ndio switch. Kwa hiyo mtu anazima, anawasha, anazima, anawasha. So hii switch yetu imekufa. Ukiangalia kule mbele kule kama vile imekatika upande mmoja. Kwa kindani huku. Umeona huku ndani huku kuna kinani kimekatika. Kwa hiyo tunachoenda kuifanya hapa ni kubadilisha hii switch kwa sababu imekatika. Na jagi ni lazima ubadilishe hiyo switch. Kwa hiyo tunatoa hizi nyaya. Kwa hiyo tunafungua hiyo switch. Kwa hiyo tunaitoa hiyo switch. Switch hii hapa tushaitoa. So ambao kumekatika kule mbele, sema kwa kwenye kamera hapa inashindwa kuonekana, lakini imekatika. Kwa hiyo tunaenda kubadilisha, tunaweka nyingine hii hapa. Umeona? Hii hapa. Hii imeunga vizuri kule mbele. Imeunga. Ambapo hii ilikuwa imekatika. Kwa hiyo tunaweza kuirudishia hapa. So ukisharudishia switch hiyo ambayo imekatika, ukisharudishia unarudishia na hizi nyaya zake.
Kwa hiyo kisha badilisha hapo hiyo switch, unarudi tena huku kwenye kuipima sasa huku. Okay, mita yetu hiyo hapo. Tunawasha switch kama kawaida, tunaiwasha switch ikae on. Alafu tunapima hapa na umeona tupimia kule 30 na ngapi ile pale. Hivi inamaanisha jagi letu sasa liko vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaifunga jagi letu tukaendelea kulitumia.